So,
Ni nini? Unaona hata imekata content yako.
as I was saying bana,
Ehe.
mimi nikiwa na mke ningependa mke awe ananionyesha her womanly side, her motherly side, anajiachilia, si ati amejibana.
Una define aje motherly na woman?
Tulia tulia, asiwe
Huyu sasa kuambia content ndio shida.
Tudefine hizo statement.
nafika hapo, nafika.
Hatuwezi proceed na tuelewi kitu unasema.
Sitaki mwanamke ajibane sana in the brackets of I'm a modern woman. I want to see your womanly side, womanly and motherly. Kumaanisha ningetaka hata siku moja tu kwa mwezi, panguza TV. Hiyo si kitu ngumu kuambia dem adu.
Sasa hiyo inafaa define aje motherly na hizo vitu zote unaniambia?
Panguza TV, valisha watu hii uniform. Of course tuko na maid anaweza fanya hizi, but fanya. I define motherly in the terms of the actions ambazo tulia, hiyo ni womanly.
Na hii sasa ya kuosha TV na define aje motherly? Eh.
Motherly,
Ala ala.
Eh.
Motherly na woman.
valisha watu hii uniform.
Hiyo ni motherly.
Nataka kuona ukifanyisha watu hii homework. I want you to be present. Si ati I'm a modern woman, ni kazi tunaenda kazi na wewe, hata labda mi siendi hiyo kazi on a daily, I work from home. Wewe umeenda 9 to 5, umerudi, umeruka bed kesho. Sitaki maisha yangu ikuwe routine. I hate routines. Nataka leo nikikuambia amka piga deki, unainama hapo chap chap.
Utakuwa unafanya nini?
Ukimwambia ya iko anajua anafaa kupiga deki kama ni yeye anapiganga.
No questions asked. Sasa namfunza hiyo tabia moja kwa moja because that's the kind of woman I want in my life.
Mbona unamwambia? Mwenye unaweza ambia.
Kama uwezi, the door is always wide open kuondoka.
Wewe utakuwa unafanya nini?
Pia mi nafanya kwa raha because it's something I enjoy doing.
Na house help, na house help.
House help atafanya wakati wake, mi nikihisi leo ni siku yetu, tunaingia tunafanya.
So ni wewe unahisi.
Mi ndio nahisi, mi ndio kichwa ya nyumba.
Ah. Kumbe hizi vitu zote ziko based tu na nini yako.
So
Na
Feeling yako.
they are based on me.
Na feeling yake.
Ya wewe tabia yake.
Si ndio? Ati sasa
Na hiyo siku umejihisi yeye hataki.
Yake hataki.
si kuna mimi kabla ifike nimefunga ndoa na wewe, you already know who you are married and I already know who I'm married. Sasa hakuna kuleta nyofu nyofu tukishafika kwa boma. Unapata sana.
Umewahi katia demu? Sana ni nini? Umewahi ama hujawahi?
Ungefaa kuuliza umewahi katia mademu, sababu si mmoja, ni wengi man, ni wengi.
Ni wengi.
Na umewahi penya ukakuwa in a relationship na wewe?
Hawakuwa bright enough,
Mbona una nyongo?
Eh?
they were not bright enough to see what they are losing.
So alikuluzi.
So hujawahi kukuwa in a relationship.
Eh?
Hujawahi kuwa in a relationship.
Ah, wewe unatuambia? Wewe unasema?
Nimewahi kuwa in a relationship.
Ilikuwa successful.
Oh.
No, because of the woman, si ndio?
Why? Clearly,
Yote
Not me, the woman.
clearly.
wewe utakuwa na upweke wewe.
Hakujua anataka nini.
Wewe ulikuwa unajua. Wewe unataka mtu anapanguza TV, panguza TV.
Mimi nilikuwa najua.
Na kama una TV, kwanza kuanzia hapo hautakuwa na TV, so panguze radio.
Na panguze radio, kama ni radio panguze. Unajua unaweza fika ya level in your life, unaona TV is bogus, is boring. Unajua TV inakuanga na race fulani zinakanganya akili za watu, so inaweza fika mahali niseme my household doesn't need a TV, niweke radio. So, unaona ni maisha, panguza radio bana.
So panguze hiyo radio.
Ah, hiyo na feel una enslave tu hiyo wenyewe.
Na sasa si
No, si kila siku. Unaona shida yenu, mnadhani nitamweka nayo kila siku. Mi tu nataka kuionaga.
mimi sasa sijaelewa kupanguza TV.
What's the point of
Hata
Kupanguza TV ina prove which quality kwa hizo ulisema.
mi nataka tu hiyo ni woman.
Aje.
Napenda hiyo design ya kuona my woman taking care of the house.
No.
haifai kuwa forced.
Si forced.
Natural.
Wewe unasema ati masaa yenye una feel ndio utafanya.
Mimi
Ati sasa ni siku ya deki, piga deki.
Sasa unaona?
si ndio?
Haifai kuwa hivyo.
Si forced. Atakuwa ashajua mi niko hivi. So
So atakuwa anakuona umeketi.
Sasa atakuwa anafanya juu yako.
Hiyo itakuwa
Atakuwa anafanya juu yako.
Atakuwa ameona umeketi, atakuwa anakuona umeketi anaanza kupiga deki.
na si ni sawa hata akifanya juu yangu. Bora amefanya. Bora imefanyika na mi nimepata my satisfaction.
Unajua nimerealize kuna thin line.
Yeye pia akitaka her satisfaction nitampatia hivyo.
By the akisema anataka
Manake akisema wewe
Nipe
akisema anafurahianga akiona mwanaume akipiga deki.
upige deki.
nipe nikupee hivyo.
So utakuwa unapiga.
Mi sioni ubaya kupiga deki.
Oh.
Si kuinama, si kuna mops ni nini bana.
So na yeye unataka iname.
Lakini wewe unataka yeye iname.
See, the view is enjoyable.
Aha. Wewe nimerealize mara mingi unaweza muangalia haraka udhanie ni smart. Huyu jamaa.
Wasiwadanganye bana.
Kumbe
Wewe unaonaje mzee?
mimi na feel hiyo ni dictatorship of the highest order.
Unaonaje hiyo?
Hata Kenya inafaa itafute watu kama nyinyi tu.
Tuongoze, si ndio?
Uongozi nini?
Umebadilika kahawa.
Ndio maana unanyongo. Unaona hata nature inajua ni wrong.
Unataka kukufa ukiwa virgin?
Wanani
Sasa unasikia? So mara mingi nimerealize watu wako hivi dictator. Eti tu wako na something that they are missing. Either they are missing those ladies, so ana create an assumption of what they want.
Imagination.
Imagination. Ama wewe tu ni mjinga naturally, hauja realize vitu zimechange. Modern. We are in the modern era. At this point is where we talk of one. You are one with your wife. Elewa?
Kweli kitambo haikuwa.
Ilikuwa one, but kitambo hatukuwa tunaiona practically kama vile tunafaa tuione sasa. Kitambo mama alikuwa anakaa kwa nyumba, bwana anaenda na hustle hata 1 month, 2 months, 3 months, anarudi na kitu. But saa hii is the time where both of you are open to opportunities. So huwezi ambia demu yako amekonga akigrow akisema by the way, I want to be a, what do you call, I want to be a pilot. Sasa asikuwe pilot, ndio amepatana na wewe unataka aoshe vyombo.
Jua wewe hujanielewa.
Kwa sababu ataosha vyombo saa ngapi? Ametoka kazi amechoka.
Kitu ya 30 minutes.
Ah ah.
Wewe mbona usifanye?
Hata 10.
Si ndio maana uko na house help.
Mbona usifanye?
Wewe ushaitoka town, ngoja.
Unajua mi sijasema afanye kila siku.
Ushaitoka town when there is traffic. Umekuwa tired. Eh? Umefika nyumbani, alafu unapata ati vyombo zimekungojea, bwana amelala tu hapo. Atachoka na wewe.
Si kila siku, mi ndio amget.
Ndio maana umeandika house help. Kwani kazi ya house help ni gani?
Kweli likizo ni za nini?
Ah, likizo sasa si mko vacation ama upangi kufanya vacation?
Sasa likizo Hata huko vacation si kuna kitchen.
Mnapanga mkange.
Shida ni mi nataka tu kuona akipika.
Hamtaenda hoteli.
But na kuunderstand napata two views in this thing.
Eh.
Unless unataka huyo demo kwa household. In short, wewe ndio una take care of all bills na yeye anafanya hizo yako tu kwa nyumba.
Eh, kama ni hivyo sawa. Ah, kama ni hivyo tick.
Any goes. Ukuwe housewife fresh.
Lakini kama yeye pia ana hustle itakuwa so unfair.
Kama si kuna likizo bana.
Ati ana likizo gani?
Likizo ingia kitchen.
Hiyo likizo si nyote.
Hiyo likizo si ni pia anapumzika.
Na si likizo, si pia pia unapumzika kama
Si hata yako likizo.
Kweli unapumzika full day uko hivi tu unapumzika.
wewe.
Na wewe si utakuwa unapumzika.
Ama utakuwa unaosha vyombo.
Napumzika eh? Nikitaka.
Sasa unaona zako ni ukitaka.
Na yeye.
Sasa
Zake lazima.
Si lazima.
yake unafanya kila
Hata kama ni once in a year lazima. Bora nimeiona. That gives me pleasure.
But ina make sense akikuwa housewife. But hii time ingine kuwa empathetic at least.
Kama lazima mu reason out. Juu pia anachoka, akona very unaweza pata akona work environment yenye ni toxic.
Juu pia wewe unafikanga keja umechoka nini.
You need to understand your lady. Na ndio maana unamwandikia house help.
Yes, nitakuwa
Unaona hiyo nyinyi wale watu mnasemanga, oh, siwezi kula chakula ya mtu mwingine. Lakini kwa hoteli unakula. Ukienda kwa ofisi ule
na watu wanasema hivi.
colleague wako mwenye anapikanga chai akikuletea utakunywa. Inakuwa tricky sana. Una get? Ati unasema mimi siwezi kula chakula ya mtu mwingine, ndio forcing your wife akuongea na uko fiti. You are forcing your wife akuongea na anafanya nini? Anakuja anapika, ana struggle. Sasa hizo kwa ofisi wewe unakula chakula ya mtu mwingine. Place nyingine hoteli unakula chakula ya mtu mwingine. Ungekuwa unataka chakula ya bibi yako peke yake, beba packed lunch.
Unajua we kwa hao watu wote we ndio hujanielewa.
Enda nayo ofisini. Mimi nimekuelewa.
Sababu unazungumza kana kwamba I want it on daily.
Si lazima ikuwe na daily.
I've said it clearly, hata once in a month huwezi shindwa.
Hiyo once. Sasa once in a month.
Wacha nikuulize swali rahisi. Una believe love in exist well?
As I said it last time,
It is contractual.
Tunataka to understand from that point. Juu kitu unapenda huwezi taka kuitumikiza.
see,
Unataka uitunze jamani.
Unajua wewe unasema time umefeel, tunajuaje feeling yako itakwanga many times?
that's my love language. Osha TV, panguza TV.
Una believe love in exist brother?
Hiyo love language inaitwa
Mapenzi yapo,
Yep.
aje?
yapo.
Slavery.
Mapenzi nini kwako?
Mapenzi ni kupendana.
Hiyo umetranslate kwa Kiswahili, nataka unielezee kwa maana.
Kwa kizungu
Unajua ukidefine kitu hufai kutumia the same word.
sijatumia the same.
Umetumia tu Kiswahili version.
Ningesema mapenzi ni mapenzani.
Haya basi, love na mapenzi ni nini?
Huyu anasema nini? Wewe kata hiyo bwana, wewe ataongea ujinga hapa. Atakuwa anaongea hivyo tunampiga bwana. Haizi ongeanga hivi.
Tulia, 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 tulia.
Huyu jamaa anaongea nini? Ah, wewe atakuwa anapigwa makofi.
Haya basi. Haya, mapenzi si mapenzano.
Ni mapenzi ni mapenzani.
Haya, mapenzi ni nini?
Huyu atapigwa bro.
Mapenzi ni nini?
Juzi alituambia hapa Bukia.
Eh?
Ah ah, ujinga hataki. Sasa tutakuwa tunakupiga makofi bwana.
Mapenzi ni nini? Eh? Eh? Mapenzi ni nini?
Mapenzi naweza sema it's an emotion ama feeling, a deep emotional feeling towards something or someone.
Na developing yaje?
It develops with time.
So it's mutual.
Siwezi kupenda ile, it depends. Mi naweza penda mtu fulani lakini anipendi, but haimaanishi penzi langu si genuine.
So kwa marriage una feel love ni enough.
Kuna vitu vingi, ndio maana nasisitiza osha TV because hiyo inathibitisha, inaleta udhabiti
Cheki, hii ndio akili yako ya kila siku. Hii ndio kuongelea haile. Kwa barabara unatembea na akili.
kweli.
Ama unakuanga na ingine unakamna.
Ona,
Unakamna hii.
tuseme in our times today love is not enough, si kama kitambo, si ndio?
Ehe.
Ndio maana mi nataka kuona vitu vingine vinipe motisha ya kuzidi kukaa nawe, na pia wewe vile vitu unataka kuona kwangu nitavifanya, tuendelee kukaa.
So kitu ina motivate love kwako ni act of service.
Yeah, that's one.
Act of service.
That's one.
Hiyo tu jiekee, juka hiyo one you lose.
Imekuwa ni hiyo tu.
Ah, si hiyo tu,
Si umesema kuosha TV.
Haya tu ni gani?
si mapenzi hapo.
Ah, si tunasema how you express it.
Cheki huyu.
Ah, wewe umepotea.
Sijapotea,
Huyu ndo ako right.
Ama we ndio una confuse bana.
nimesema how you express your love, ukasema act of service.
Wewe umesema
I don't express my love with acts of service.
you want her to express her love with act of service.
That's one thing I want her to.
It's your love language.
Hey, it's my love language.
Sasa ndo tumekuuliza what other love language, unasema love. Ni kama nikuulize
Oh, huku weka sentensi hivyo.
nini ni wewe uelewi bwana. Sio tumemuuliza
Eh, ni hivyo tumekuuliza. Haya, ya pili ni gani?
My love language, time.
Time.
quality time.
Kuwa na time yangu, quality time.
Inaitwa quality, si time.
Oh.
Ehe.
So quality time ni kuosha TV.
Quality time. Ah, hiyo umepotea bana.
Sasa hiyo ndo wanasema wanaosha vyombo wote pamoja.
Quality time, tukuwe na time yetu, tunafanya mambo yetu, tuna discover and rediscover together.
Akifagia nini na mnafagia pale TV umesema.
Si
Mnafagia,
Umesema hata vacation mkienda unataka apike.
tunaweza discover new style ya kufagia.
Mtaridiscover saa ngapi? Oh.
Kama hivi sasa tunaichapa hivi, unacheki. Eh.
ndugu yangu utakufa. Wewe ni mtu utakufa kama priest, lakini utakuwa umeingia celibacy.
Ah, I know my somebody is there. Please nikupate kwa comments, please. Mtaamini, mtaamini.
Eh, kama uko tayari kukuwa slave, ingia jijini uja.
Huyu jamaa anakuwa na double standards sana.
Ah,
Huyu ndo alienda date na anaambia dem ati
Ah!
hapana.
alienda date anaambia dem ati wewe ndio utalipa.
Achia hapo, achia hapo. Ah, sie ndio aliniita bana.
Na ameshakula bana.
Ah, sikuwa nimekula.
Na inategemea nani ndo alisuggest.
Ako amekula, alimwambia mapema.
Eh?
Ni huyu dem ndo alisuggest date. So akajitetea akasema kama ni wewe umeitana date, wewe unafaa ulipe.
That's how it should be, bwana.
Which ni kweli that's how it should be, but
Okay, it's okay.
But sio kusema.
for a first date mwanaume bwana kubali.
Yeah.
Hapana, mi unitoe kwa ratiba zangu uniweke kwa yako na nikupee hiyo time.
So anakulipa kukuweka kwa rafiki.
Mbona ulitoka kwa ratiba? Si ungemwambia huko.
Nikupee that means nimekupea value angalau juu nimekuja. Alafu mambo
Huyu jamaa anajisikia msanii kwa life.
Amani ndiye anafanya take responsibility bro.
yalikuwa ni
Sasa wewe unatuambia nini?
So nataka kumaanisha yeye amekubali umo.
no, nimemwonyesha value by even being there.
Pande ile.
Sam, wewe unaonaje view ya love?
Love inafaa kuwa mutual feeling. Giving.
Na feel yako ku express aje?
It depends. Unajua kila mtu ako na different ways of expressing love. So mi naweza kuwa maybe nakupea tu, unaweza kuwa maybe unanipa mimi yangu.
Yako ni gani?
Yake ni hiyo.
Peana do.
Mimi si kupeana tu.
Yeye anakaa tu hivi
Ah, yangu si
Kuna mtu
anaambiwa check your
kupeana.
niko na testimony.
M-Pesa.
Kuna mtu niko na testimony yake.
Eh? Check your M-Pesa.
Yangu.
Eh, bwana.
Oh,
Receipts ziko mahali.
Kuna mahali nilipatana na receipt.
Eh.
hiyo weka, hiyo weka.
Hey Buda.
Hiyo weka.
Jamaa anaanzianga statement na umekula. Nataka how much? Ananga conversation.
Buda. Buda. Buda mnaenda.
Kama by the way, if you are a gold digger, your guy.
Nimekutii mzee.
Lakini sasa kuna mtu. By the way, ukicheat tunakupiga.
So basically yangu
Yake ni
quality time.
Hiyo ndio love language yako. Love language yako ni quality time. Yenye unatakanga dem afanye ndio una feel love.
Quality time.
Hey, noma.
Akuje to spend time together. Fanya activities hapo.
Ah, baby.
Create memories.
Hey.
But bado pia pesa inaingilia. Kila mahali kuna transaction pia.
Huyu jamaa kuna pesa.
Huyu jamaa anapenda tu mali ametoa pesa.
Mimi siwezi taja pesa.
Hata mimi yako.
Yeah.
Ah, mi si believe in love.
Hey, hata love language hauna.
Ah, mi naona hiyo kitu ni illusion.
Hauna.
Hiyo kitu ni illusion.
Hata love language.
Mi na believe in convenience.
Kuna mtu mahali anaona hiyo.
Convenience. Mi na believe ni to agree, contract.
No, convenience.
Respect sawa
Contract.
Like mnaamwana
tu. Tuendelea.
Contract.
Huyu pia anakuwaga hapo.
mnadate.
Bidhi pia unakuwaga contract.
Kwa contract.
Walai, unaga love language?
Ah, mi si believe kwa kitu kaa hiyo.
Ai, huwezi kosa. Love language. Kitu yenye dem akifanya aje. Aje. Na mimi najua kadhaa.
Mi mwenyewe nakuanga tu satisfied mwenyewe.
Hakuna. Wacha.
Sidhani kama kuna kitu yenye dem akifanya.
Kwani unajitengenezanga?
Ujawa. Eh, ah.
Si mi mwenyewe najibambanga tu.
Ah.
Like vitu nafanya.
Ah. Inakaa vibaya.
Tulia, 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 tulia.
Ah.
Tulia, zi.
Ah.
Yako.
Acheni hizo jo.
Umesema Remis ukiona nywele nasimama.
Ai, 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 ai.
Ah, mbaya.
Hapo nimejiseti. Ai.
Hiyo sasa ah.
Hapo nimejiseti.
Hey, manze.
Hapo nimejiseti.
Eh.
Ai, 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 ai.
Unajibambanga.
Zi.
So unapendanga nini kwa mtu basi? Quality time.
Hapo nimejiseti wallahi.
Eh?
Ai, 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 ai. Zi nasema nikifanya vitu zangu, nikicheza pool, nikicheza pool.
Oh.
Eh.
Sasa ndio quality time.
So sitegemei dem ati kama ni bambe jo.
Eh.
Lakini akivamini saa zingine nasikia ngafiti.
Sasa hii inafaa ikuwe wapi Inafaa ikuwe wapi kwa love language?
Hiyo. Sema tu mimi
Dress code on point.
Eh.
Eh, dress code on point.
umeniingilia bwana hadi kanoma.
Nigga fine. Eh, ni mbaya.
Yako ni gani?
Mimi love language yangu inakuwaga words of affirmation. Eh,
Akikwambia wewe ndio ule msee.
but ikitoka kwake. Words of affirmation yangu inakuwaga ikitoka kwake. Eh, ikitoka kwake ina stick.
Ala. Wala.
Eh, man.
So kukwambia ka wewe ndio ule, wewe ndio ule baba.
Ay, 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 ay. Ah, stop guys.
Uko taken.
Ah, lazima bro.
Amemwamini.
Ule akianza tu story bana asubuhi.
Wema.
Penda penda ni sha penda. Ai.
Wazee mtuambie siri ni gani?
Mimi nakwambia ni wema.
Wewe. Wewe kameramani wewe.
Mimi napendwa vyema.
Alexis, wewe una believe love iko buda?
Ah, mi nasema love is illusion.
Love is illusion.
Hata huko ai.
Mm.
Nyote mko illusion man.
Unasema ni ya mafala.
Nyamafala.
Shout! Mbona useme pole pole?
Nyamafala.
Ulijua ni ya mafala since when?
Mm.
Huyu alikuwa anataka kwenda mahali.
At what point?
Huyu anafungua vidonda.
After oh, kuko na receipts zake. Jamaa alipenda mali apendeki.
Kidogo kidogo.
Ah, hiyo ni past tense.
Caught in the act.